Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media? Sisi ni wakali wa update, yani tunakuletea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tunakutana ili kuweza kuhabarishana kuhusiana na yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. E bana, jambo kubwa ni kuhusiana na uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024 ambapo tunafahamu kwamba kulikuwa kuna mtanange mkali kati ya aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na Donald Trump kutoka chama cha Republican, ambapo Donald Trump bwana ametangazwa kuwa mshindi kupitia kiti cha urais wa Marekani. Sasa hapa nakwenda kukusogezea kuhusiana na ahadi saba za Trump atakazozitekeleza kama rais wa Marekani. Donald Trump anarejea ikulu ya White House baada ya kuahidi kuchukua hatua kuhusu masuala ya uhamiaji, uchumi na vita nchini Ukraine. Na katika bunge la Congress, chama chake cha Republican kinadhibiti Senate. Katika hotuba yake ya ushindi, Trump aliapa atatawala kwa kauli mbiu ahadi zilizotolewa zitatekelezwa, tutatimiza ahadi zetu. Lakini katika baadhi ya mambo ametoa maelezo machache kuhusu jinsi anavyoweza kufikia malengo yake. Jambo la kwanza ni kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali. Wakati akifanya kampeni, Trump aliahidi uhamisho mkubwa wa wahamiaji wasio na vibali katika historia ya Marekani. Pia aliahidi kukamilisha ujenzi wa ukuta kwenye mpaka na Mexico ambao ulianza wakati wa muhula wake wa kwanza. Wataalamu wameiambia BBC kufukuzwa wahamiaji kwa kiwango kilichoahidiwa na Trump kutakabiliana na changamoto kubwa za kisheria na utaratibu na kunaweza kupunguza ukuaji wa uchumi. Hilo ni jambo la kwanza katika zile ahadi ambazo zinakwenda kutekelezwa na Donald Trump. Jambo la pili ni uchumi, kodi na ushuru. Kupitia kura ya maoni inaonyesha uchumi uliokuwa suala muhimu kwa wapiga kura. Trump ameahidi kumaliza mfumuko wa bei ambao umepanda hadi viwango vya juu chini ya Rais Joe Biden kabla ya kupungua tena, lakini uwezo wa rais kupunguza bei moja kwa moja ni mdogo. Amependekeza ushuru mpya wa asilimia 10 kwa bidhaa nyingi za kigeni ili kupunguza nakisi ya kibiashara. Uagizaji bidhaa kutoka China unaweza kubeba ushuru wa ziada wa asilimia 60, amesema. Baadhi ya wanauchumi wameonya kuwa hatua kama hizo zinaweza kuongeza mfumuko wa bei kwa watu wa kawaida. E bana, jambo la tatu ni kuhusiana na kanuni za mabadiliko ya tabia nchi. Wakati wa urais wake, Trump aliondoa mamia ya kanuni za ulinzi wa mazingira na kuifanya Marekani kuwa taifa la kwanza kujiondoa katika makubaliano ya tabia nchi ya Paris. Ameapa kupunguza tena kanuni hizo kama njia ya kuisaidia tasnia ya magari. Amekuwa akiyashambulia magari ya umeme na ameahidi kupindua malengo ya usafiri safi ya Joe Biden. Ameahidi kuongeza uzalishaji wa nishati ya mafuta, akiapa kuchimba mafuta zaidi, lakini anapendelea vyanzo vya nishati mbadala kama vile nishati ya upepo. Anataka kufungua maeneo kama vile Arkiti kwa uchimbaji wa mafuta ambayo anasema yatapunguza gharama za nishati. Lakini jambo jingine ni kumaliza vita vya Ukraine. Trump amekosoa mabilioni ya dola zilizotumiwa na Marekani kusaidia Ukraine katika vita vyake na Urusi, na ameahidi kumaliza mzozo huo ndani ya saa 24 kupitia makubaliano. Trump anataka Marekani ijitenge na migogoro ya kigeni kwa ujumla. Kuhusu vita vya Gaza, Trump amejiweka kama mfuasi mkubwa wa Israeli, lakini amemtaka mshirika huyo wa Marekani kusitisha operesheni yake. Pia ameahidi kukomesha ghasia za Lebanon, lakini akutoa maelezo namna atakavyofanya hivyo. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na hakuna marufuku ya utoaji wa mimba. Kinyume na matakwa ya baadhi ya wafuasi wake, Trump alisema wakati wa mjadala wa uraisi na Kamala Harris, Hatatia saini sheria ya marufuku ya kitaifa ya utoaji wa mimba. Mwaka 2022 haki ya kikatiba ya nchi nzima ya kutoa mimba ilibatilishwa na mahakama ya juu ambayo ilikuwa na majaji wengi wa kihafidhina walioteuliwa na Donald Trump. Haki za uzazi zikawa mada kuu katika kampeni za Harris na majimbo kadhaa yameidhinisha hatua za kulinda au kupanua haki za utoaji wa mimba siku ya wapiga kura. Lakini jambo jingine ambalo Donald Trump ameahidi kwenda kulifanyia kazi ni kuhusiana na msamaha wa Januari 6. Trump anamesema atawaachilia huru baadhi ya wale waliopatikana na hatia makosa wakati wa ghasia huko Washington DC Januari 6 mwaka 2021, wafuasi wake walipovamia jengo la Capitol katika juhudi za kuzuia ushindi wa mwaka 2020 wa Joe Biden. Vifo kadhaa vilitokea kutokana na ghasia hizo ambazo Trump alishutumiwa kuzichochea. Amefanya kazi ili kupunguza ukali wa ghasia hizo na kuwataja mamia ya wafuasi wake waliopatikana na hatia kama wafungwa wa kisiasa. Anaendelea kusema wengi wao wamefungwa kimakosa, ingawa amekiri kwamba wachache wao huenda walivuka mstari. Lakini jambo la mwisho ambalo linakwenda kufanyiwa kazi ni kuhusiana na kumfuta kazi Jack Smith. Trump ameapa kumfukuza kazi ndani ya sekunde 2 baada ya kuchukua ofisi mwendesha mashtaka anayeongoza uchunguzi wa uhalifu dhidi yake. Wakili maalum Jack Smith amemfungulia mashtaka Trump kwa madai ya kupindua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kwa madai ya ubadhirifu wa nyaraka za siri. Trump amekanusha makosa yote na aliweza kuzuia kesi zote mbili kusikilizwa kabla ya uchaguzi. Anasema Smith anamuinda kisiasa. Trump atarejea ikulu ya White House kama rais wa kwanza kuwahi kuwa na hatia ya uhalifu baada ya kupatikana na hatia mjini New York ya kugushi rekodi za kibiashara. Bana, haya ni makubwa ambayo yanakwenda kutekelezwa na Donald Trump hasa mara baada ya kuweza kukabidhiwa ofisi ya White House Ikulu baada ya ushindi mnono dhidi ya aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambapo tunafahamu ni uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na wazi, ambao ulikuwa na mambo mengi sana ambayo ameweza kujitokeza. Bwana, mimi naitwa Jackson Jambele, hii hapa inaitwa Njaro Media, sisi ni wakali wa update yo ripota yako hapa kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka Dodoma, Dom City, Dom City.